Wajua klabu za Simba na Yanga kuna namna ambavyo mashabiki wamezilea hizi club, na kuna namna ambavyo wale watendaji ndani ya hizi club wanakuwa wanadekeshwa na mashabiki wa hizi club. Kitendo cha Ally Kamwe kukutwa na hatia ambayo inampasa kulipa milioni 5, halafu mashabiki wa Yanga wanakuja kumchangia, lile bado ni kosa kubwa sana wanalifanya mashabiki wa Yanga. Unajua kawaida ya adhabu inatolewa ili yule aliyekosea ajifunze. Sasa kama Ally Kamwe alikosea, amekutwa na hatia, ametozwa fine, wanakuja watu kuchangishana ili kumlipia ile fine. Ally Kamwe hawezi kukoma. Siku nyingine atakosea kwa sababu anajua kuna watu watafanya nini? Watachangia. So kuna namna ambavyo mashabiki wa Simba na Yanga wanaharibu utamaduni au uhalisia wa baadhi ya vitu, kwa sababu anapokuwa amekosea mtu ni lazima afeel lile kosa, aone yes, nilikosea na imenigharimu kwa kiwango hiki. Just imagine angekuwa hiyo milioni 5 ameitoa kwenye akiba yake ya pesa, na kuna kitu alikuwa ameshaplani kukifanya lakini kimeshindikana kufanya kwa sababu amelazimika kulipa ile fidia, hali ingekuwaje? Ingekuwa tofauti sana. So kwangu mimi huu utaratibu wa kuchangishana changishana, Ahmed Ally amekosea, mashabiki wa Simba wanachanga, Ally Kamwe amekosea, mashabiki wa Yanga wanachanga. Umezungumza kitu kizuri sana. Unapozungumzia taasisi unazungumzia ulimwengu wa kicorporate. Kuna namna ambavyo taasisi inapokuwa imekosea ni lazima iwajibike. Mashabiki ni sehemu ya taasisi, lakini hawako responsible moja kwa moja kwenda kuihudumia ile taasisi, kwa sababu kuna viongozi waliowachagua na wale viongozi ndio wanaofahamu ni kitu gani kinaingia, ni kitu gani kinatoka. Ni kweli wametengeneza fan base hawa wasemaji wa hizi klabu za Simba na Yanga, lakini hii fan base iliyotengeneza isiwe sasa wao ndio wawageuze wao kitega uchumi. Wanapaswa kuwatumia wao kwa maana kama mitaji, watafute kampuni au taasisi biashara ambazo zitakuja kuwaendorse kwa kuzingatia ile fan base ambayo waliokuwa nayo. Lakini hiki ambacho mashabiki wanakifanya kwa kuonyesha kwamba eti wanazipenda sana klabu zao, wanakosea sana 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 sana, na wanaendelea kuwachagiza waendelee kufanya makosa mfululizo, waendelee kuzikosea taasisi nyingine heshima mfululizo kwa kuamini kwamba wanazipenda timu zao, kitu ambacho wanakosea. Wanakosea kwa kiwango kikubwa sana. Kwanza kitendo cha Simba kukosea, wanaadhibiwa, kisha mashabiki ndio wanakuja kuchanga hii pesa. Huu ni utoto wanafanya mashabiki, kwa sababu si mashabiki waliokosea. Labda kidogo nitawaelewa kwenye ile kesi ya viti ambayo mashabiki waling'oa pale, nitawaelewa mashabiki wa Simba. Lakini Ahmed Ally anakosea, anakuja by then alikuwa Imani Kajura, Imani Kajura anakosea, au kiongozi mwingine yote ule ndani ya Simba anakosea, alafu mashabiki eti kwa sababu wewe unaipenda Simba sana unaenda kumchangia alipe ile fine. Utoto. Wanapaswa kufeel yale maumivu. Si amekosea, na amekosea akiwa anajua kabisa hapa ninafanya kosa. Kwa sababu unapokuwa unafanya kosa unajua kabisa hapa mimi nafanyaje? Nakosea, na unajua kabisa hapa sichomoki. Unakuwa unafahamu. Sasa kama anafanya kosa halafu wewe unaona kabisa mtu kakosea, amekutwa na hatia, amepigwa fine, wewe unaenda kumchangia, maana yake unamwambia next time rudia tena kufanya kosa, mimi nitachanga. Hatuwezi kuwa na taasisi, hatuwezi kuwa na mpira wa aina hii. Ni lazima watu wabadilike. Kuna tofauti ya mapenzi na ushamba. Huu ni ushamba. Yaani kumchangia mtu aliyefanya kosa eti kwa sababu unaipenda Yanga, eti kwa sababu unaipenda Simba ndio unamchangia, ushamba. Kwa sababu gani? Inatakiwa aifeel ile adhabu. Akiwa hana anachokitoa kwenye mfuko wake, hakuna namna anaweza akajifunza. Tunapaswa kuwa na taasisi zinazoundwa na watu wanaoheshimu taasisi nyingine, wanaoheshimu utu wa watu wengine. Sio kuongea ongea unakosea kwa kujivunia kwamba mashabiki wapo watanichangia. Mashabiki wanapaswa kubadilika. Hatupaswi kuwalea viongozi wanazoziendesha hizi timu Kwa namna hii tunavyowalea, wanapaswa kufahamu kama kuna misingi ambayo wanapaswa kuiishi, kuna misingi wanapaswa kuifuata, kuna namna ambavyo kama viongozi, kama images za taasisi zao wanapaswa kuishi, na si kwa namna ambavyo wanavyoishi. Wanaweza wakaendelea kuishi kwa kuharibu haribu, kwa kukosea kosea, kwa sababu wanajua kuna watu wanaowaunga mkono huku nyuma. Na trust me, wanatoa hizi pesa ni wale ambao, sorry to say this, ni wale ambao uwezo wao wa kupambanua mambo ni mdogo. Yaani huwezi kumfuata mtu ambaye ni elite, yani Ally Kamwe kakosea afu umwambie eti mtu aje akuchangie. Hakuna mtu anaweza kafanya hichi kitu.